Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan.
Ustaz Ibrahim, kwa nini hukuniambia kwamba unaumwa?
Nisamehe sana ndugu yangu. Nisamehe sana katika hilo.
Umenikosea sana. Mfano sasa, ungedondokea katika kalai la mafuta ingekuwaje? Ni kesi.
Ndugu yangu, naomba nisamehe sana kiongozi. Nakiri makosa kutokukuambia kuwa naumwa toka awali. Mimi ni kweli naumwa, lakini kulingana na upatikanaji wa riziki kwangu ni mgumu. Nilikuwa naomba usinifukuze kazi, lakini unibadilishie kitengo ndugu yangu, walau niwe katika kipengele cha kuandaa viazi ndugu yangu. Nisaidie sana kiongozi.
Hapana. Ustaz Ibrahim, hapana.
Bwana Mkojani, bwana umenipaa mchaka mchaka sio wa kawaida. Baada ya kupokea simu yako ukanambia bwana, tafadhali tukuone, nikuone, nikukute nyumbani. Nikasema bwana, kuna jambo gani hasa? Nikasema wacha nikusubiri ili nilipate hilo jambo. Hebu niambie kulikoni na kuna nini ndani yake katika furaha hii ya leo?
Bwana, furaha ambayo ninayo haielezeki katika miwani ya kawaida wala ukiipima katika darubini, kwa sababu kukuonyesha kwamba niko serious na hawa wapumbavu ambao tumewachanisha, lazima kuna plani tuiweke haraka, kwa sababu love is power. Kwa hiyo mimi nimepata wazo na nimelifanyia experiment, uchunguzi umekamilika. Kuna binti nimempata kashiba dini, yuko vizuri, familia yake haina njaa, kanyooka, hana mbabamba, hana kipengele.
Alhamdulillah.
Hiyo haiwezekani. Kwa sababu unachosemea wewe kitengo cha kumenya viazi ni vile vile tu. Kwani unachotumia pale kumenyea viazi ni nini? Si ni kisu? Hali yako ikakukuta kipindi unamenya viazi, kisu kikakudondoka na ukakidondokea, nini kitakachotokea? Ni bado una tatizo.
Nisaidie ndugu yangu tafadhali sana.
Hapana, haiwezekani. Nisikilize, huna sifa ya kufanya kazi hapa ofisini kwangu.
Nisaidie ndugu yangu.
Nisikilize. Cha kwanza, kuna vitu hatarishi kwako wewe. Kuna visu, si kuna mafuta, kuna moto, kuna kila kitu hatarishi kwako. Utanitia hatiani. Vyote hivi ni vitu hatarishi. Kwa haiwezekani. Nikuombe tu, nenda shehe wangu. Kwa hapa kazi tena hauna. Nadhani umenielewa. Tayari mshaweka kila kitu. Mwekee yule mama pale chips mbili kavu. Chap chap. Sawa, nakusubiri yule pale.
Waja wanakosa iman ndani ya mwezi wa iman,
Na ukitaka kujua kwamba mimi na wewe tunatengeneza banda moja, hatuna haja ya kugombania fito. Mimi ndo nitakuwa mshenga
Basi kama umelichukua dhamana hii ya kuwa mkandarasi, naamini hii barabara sasa ya mwanangu Ustaz Ibrahim itakuwa ya njia sita ama ya standard gauge. Maana watu wanapita tu sha.
kabisa kabisa. Ewa,
Basi hili jambo limekaa uzuri bwana Mkojani, mimi wala sikupingi, kwa sababu kwa namna tulivyopitia tukasema tukawaacha hawa watajiiba mimba juu, tumekwama
Tumekwama hapo, hatuna jambo.
katika hili. Wala sitaki atafute yeye mahali asituwekee kikwazo katika hili. Mahali yote namaliza mimi, yaani namaliza kabisa, yaani imekwisha,
Safi basi. Yaani hiyo basi, hiyo lilo jambo nakwambia hapo pele limempata mkunaji, shughuli imepatana na mvua, watu wanakula kwa kusimama hiyo.
ili lisichelewe.
Basi hapo kama kuna 20,000 bwana, naomba ngaie bwana.
Ala.
Saidi, una nini? Mbona usemi kitu? Umeniita umenisimamisha tu hapa.
Yaani nawaza sijui nianzie wapi. Na yani sijui naota ama niko kwenye maisha ya kweli. Kwa hii taarifa niliyoipata inanichanganya sana.
Yaani wewe, haya hiyo taarifa gani hiyo?
Najiuliza nianzie wapi kukwambia.
Lakini ngoja nikaze moyo. Yaani nikaze moyo nikwambie tu. Ila naomba ninayokuambia yawe siri yako. Naomba kabisa, yani iwe siri yako. Na usinitaje kwamba mimi ndo nimekwambia.
Haya, niambie.
Bwana, kati ya wiki hii kama sio siku mbili tatu, Ustazi Ibra anaoa.
Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan.
Saidi, unachoongea unamaanisha?
Yaani mimi ninachoongea kiko kwenye reli, sikosei. Na kinachonistaajabisha zaidi, kwanza kabla ya yote, mzee yupo? Mzee yupo? Hapo sawa. Hapa nina uhuru sasa wa kuongea. Maana kinachonistaajabisha zaidi, mshenga wa hii ndoa ni baba yako mzazi.
Babangu?
Hilo piga tiki tena kama mbili kwenye message za WhatsApp zina blue tick. Papa. Baba yako mzazi ndio mshenga kabisa wa hii ndoa. Yaani Mungu sijui ni wa ajabu. Baba yako ni mnafiki wa maisha yako.
Basi
Ko.
naomba uende. Naomba uende.
Ila mimi nimetoa taarifa tu. Sasa usilie. Basi bana usilie. Mariam, usilie, naomba usilie basi. Mama yangu wewe. Usilie bana Mariam.
Babangu.
Mariam, mimi nilikuwepo.
Tubu taubatan nasuha. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya
Ibrahim wangu, ni kweli unaoa? Alafu baba yangu ndo mshenga wako. Baba yangu mzazi mzee Mkojani ndo mshenga wako.
Mariam, ni kweli naenda kuoa. Masikio yako hayajakudanganya. Ulichoambiwa ndio hicho ambacho kinaendelea. Na mshenga wangu ni babako mzazi. Babako mzazi pamoja na babangu ndo wako nyuma ya hili. Nikwambie kitu kimoja uweze kunielewa mpenzi wangu. Mimi hata mahali sijatoa mimi, katoa babangu. Hakuna chochote ambacho mimi nimekifanya kwenye maandalizi ya hii ndoa. Kila kitu anafanya baba. Yaani mimi napelekwa pelekwa tu. Kuna wakati ukifika inabidi tukubaliane na matokeo. Mariam, wewe ni shahidi ya yote. Tumeshapambana mara nyingi kuweza kuliepusha hili. Tumeshapigania ndoa yetu sana, lakini mwisho wa siku tumeshindwa. Inabidi tukubaliane na matokeo. Ila dua yangu ya kila siku ni kwamba namuomba sana Mwenyezi Mungu aweze kukupatia mwanaume bora. Namuomba Mwenyezi Mungu akupatie mwanamume ambaye atakuwa ni sahihi kwenye maisha yako kama nilivyokuwa mimi, na awe mcha Mungu pia. Itakuwa furaha yangu kubwa sana. Mariam, niache nioe.
Baba, hivyo ni mtu aina gani? Wewe ni mzazi wa aina gani? Wewe ndio ulovunja ndoa yangu. Eh? Leo hii nasikia wewe ndio mshenga wa mume wangu. Baba, kweli? Ni kweli yani nilosikia?
Shut up your mouth. Hivyo adabu imeenda wapi wewe? Haya, ni kweli ulichosikia. Na nikurudishe nyuma, back for the history. History inasema mimi na Bwana Maria Tabu, kama ulikuwa hujui, sisi ni marafiki wa muda mrefu. Na urafiki wetu haujaanza jana wala juzi. Sisi ni marafiki toka enzi na enzi. Kipindi anamuoa mamake Ibra, mimi nilikuwa ni best man. Kipindi mimi namuoa mama yako, yeye alikuwa ni best man. Unadhani huo urafiki unaweza kufa kwa ajili ya ujinga mlioufanya? Sasa katika hili la Ibra nasimama kama baba, sisimami kama baba mkwe. Ndio maana nimekuwa nina mamlaka ya kumtafutia mchumba pamoja na kuwa mshenga. Cheo changu kinanilinda kwa mali ya Tabu. Pandisha mashetani, nengemuka, lakini ndoa yenu haina radhi ya sisi wazazi, ndio maana tumeivunja. Kitu mapema tu, na ugonjwa nilivyouzoea huo, wala sishtuki. Kwa zangu ndani.
Ya Allah, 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 Ya